Karibuni sana katika channel ya MANASEAYO. Leo tupo Kasololo katika saluni ya Madam Stella. Karibuni sana. Madam Stella, mambo mzima wewe?
Poa. Mzima.
Naona unapendeza.
Kama kawaida, si unajua hapa ndo jiko la warembo.
Na sawa sana sana, hongera sana.
Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusu ofisi ya Madam Stella. Madam Stella, ofisi yako inashughulika na nini hasa?
Ofisi yangu kama unavyoona ni saluni. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika hapa. Kwanza tunatengeneza watu nywele, kuweka dawa, kusuka. Na si hivyo tu, kuna baadhi ya vitu kama hivi, kuna nguo za kike za ndani, magauni, rasta na vitu vyote unavyovijua vya saluni vinapatikana hapa.
Vizuri sana. Ilikuwa rahisi kiasi gani kuanzisha ofisi yako au ugumu gani?
Haikuwa rahisi hivyo, ila ilikuwa ni changamoto ni kubwa, kwa sababu kwanza mazingira, sehemu nilipo au sehemu ambayo tumefungua ofisi, kwa sababu ya jamii ya huku. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana mpaka kufikia kuanzisha ofisi kama hii. Lakini Mungu ni mwema, taratibu watu wamepata kuelewa na wamefurahia na wamepokea vizuri.
Vizuri. Watu gani hupendi waje kwenye ofisi yako?
Kiukweli kwanza mimi ni mmoja ya watu ambao sipendi majungu. Na vijiwe vingi vya saluni, labda saluni, mara nyingi watu wanafahamika kwamba mtu anapokuwa saluni, saluni sehemu ya kufanyia majungu. Ila kwa upande wangu mimi, ofisi hii sipendi watu kuja kufanyia majungu.
Kitu gani usichopenda mteja wako afanye katika ofisi yako?
Kitu ambacho sipendi kwa kweli, mteja anakuja, kwanza anaweza kaja labda sipo, akafika akaingia ndani akaanza kushikashika vitu pasipokuwa na ridhaa ya mwenye ofisi, au anafika anatumia vitu vya humu, alafu mwisho wa siku anaondoka bila kulipa pesa. Hivi vitu vinanunuliwa kwa pesa, kwa hiyo inahitajika pesa pia kwa ajili ya kuweza kuendeleza mtaji. Sasa mtu anapokuja anachukua vitu au anatumia vitu bila kulipa, ushosti shosti ule ndio sipendi. Hapa hii ni ofisi, hii ni kazi, umeelewa? Natumia muda wangu mwingi napoteza, nakuja hapa kutafuta pesa, umeelewa?
Vizuri madam. Sasa changamoto gani unazokutana nazo katika ofisi yako?
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano biashara kwa ujumla. Biashara kwa ujumla kwa kweli ni ngumu. Kwa hiyo inapelekea unashindwa hata kuendelea, hata mtaji unashindwa kukua, umeelewa? Alafu nyingine unaweza ukaleta bidhaa, watu washazoea kununua bidhaa fulani tu, lakini unapowabadilishia kuwaletea kitu fulani wanaona yani kama kitu, yani kitu chenye ubora. Watu washazoea vile vitu ambavyo sio vyenye ubora, yani vile vitu vya kawaida kawaida tu. Kwa hiyo unapowaletea kitu cha ubora na unapoambia gharama hii fulani, mtu anashindwa ku afford, umenielewa? Kwa hiyo inapelekea mtu anabaki siwezi, ina gharama hii na hii na hii. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo inanifanya ninashindwa kuendelea.
Vizuri. Nini hatukifahamu kuhusu Madam Stella?
Vitu vingi ambavyo hamwezi kufahamu kuhusu mimi, lakini mimi ni mtu wa pekee sana. Ni mtu wa watu, napenda sana kuongea na watu. Yaani siwezi nikapita mahali bila hata kusemesha, kusalimia ni nini. Yaani kwa ujumla ni mcheshi. Hivyo.
Chakula gani unachokipenda zaidi?
Chips kuku, chips kuku, juisi ya matunda fresh, hasa ikiwa na passion juice.
Nilijua kwamba ni chips kuku kwa sababu
Ndio hapo nasikia farijiko na mambo yangu iwe ya baridi.
Sasa Madam Stella, kati ya mwaka mpya na Krismasi kipi kinatangulia?
Christmas.
Pata yuko sawa.
Kati ya maswali yote niliyokuuliza, lipi unakumbuka?
Kati ya mwaka mpya na Christmas. Tofauti na hilo, changamoto gani unazopitia katika ofisi yangu?
Tofauti na hilo.
Tofauti na hilo,
Asante sana Madam Stella kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki sana.
Amina, karibuni sana. Karibuni sana.
Tunawatakia jioni njema.